Nawasalimu sana wana wa Mungu wa mjambo. Naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Na leo ikiwa ni siku ya Sabato, tunaamini ya kwamba Mungu ameweza kujidhihirisha kwetu na tumeweza kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Sasa niko na taarifa ya kuwatangazia mkutano ambao utakaofanyika tarehe 10 mwezi huu ambao tumeanza. Na ninapozungumza nanyi tayari mipango ilishawekwa. Kama kuna watu wanakumbuka, tuliweza kwenda sehemu nyingine kule Ukambani na tukawa na mtumishi Frank, na tulipokuwa pale mnajua ya kwamba wale waliotualika kule, waliotualika walikuwa ni wazee wa kanisa waliokuwa wanataka kujua ukweli, wazee wawili. Tulipoenda kule, mchungaji akatukazia, mwishowe akatufukuza kwa hasira na akafunga milango ya kanisa. Sasa wale wazee hawakuendelea kushiriki pale, na baadaye pia washiriki wengi waliweza kuondoka kwa hiyo kanisa. Sasa washiriki hawa hawana mahali pa kushiriki, ndio wazee wakasema tutafanya aje? Nikawaambia sasa, kama vile maana walikuwa wametuambia walikuwa wanasikiliza ujumbe wetu kwa redio, wana connect na Bluetooth. Sasa nikawaambia kwa sababu hakuna otherwise, kwa muda mfupi tu mtakuwa mnasikiliza hivyo hivyo mkitumia redio zenu, mnaenda kwa mmoja mnakaa, kisha mnasikiliza ujumbe. Lakini sasa wakasema lazima waandae mkutano. Sasa ilikuwa ni mwezi wa pili, kwa hivyo wamekuwa waking'ang'ana wakitafuta pesa kidogo wakieka. Sasa paka hivi wamefikisha pesa kidogo, na wamepata pesa ya chakula, ya mafuta, na wakapata pesa ya kushughulikia mambo wa kadha wa kadha ambayo yanahitajika kama mavazi nini, kama mahali pa kulala na chakula. Kwa hivyo ni wazee wawili na wameweza kushughulika, wakaweka tarehe 10 ya hii mwezi ambayo ni Monday. Kwa hivyo tunahitajika Monday kuwa kule Ukambani na kuna kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Sasa naomba, maana hao wazee peke yao tulipoona gharama zao na wakatuambia pesa ambayo wako nayo, tukaona ni pesa kidogo, na tena hatuwezi kuwafeili, maana walikuwa ni waaminifu tena wenye wanataka neno la Mungu, wako na kiu. Sasa nikaona ni heri niongee na nyinyi group ya Warning of Last Days, ili tuweze kuchanga angalau tuweze kuziba gap ambayo wazee hawakumalizia. Maana sisi wenyewe tutakapokuwa tunatoka Nairobi, tunahitajika tulipe nyumba zetu, tunahitajika tukule, tunahitajika tusafiri vizuri. Kisha tunaporudi tusirudi tukiwa tena na wasiwasi, tuweze kuwa hatuna kitu ambacho mtu anatudai, tusiwe na deni yoyote. Na unapoangalia maisha ya Nairobi ni maisha ngumu, na hatujakuwa viwanjani kwa muda mrefu kwa tangu tuweze kufungiwa pale OTC. Sasa naomba kila mmoja mwenye atasikia ujumbe huu, ikiwezekana, kama uko na watu ambao unajua wanaweza wakasimamia neno hili la wakati wa mwisho, ama rafiki yako, mtumie audio hii ama video hii ili iweze kuwafikia, ili waweze kusimama na sisi. Maana nilipiga hesabu itatugharimu takriban 20,000 na sasa naomba tuweze kujichanga ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mkutano huo unafanyika. Mwenye 100 yake, mwenye 200, mwenye 1,000, tuma kwa hii namba 0706351839, 0706351839. 1,000 yako moja itakuwa ya muhimu, 100 yako itakuwa ya muhimu. Bora tuchangane angalau tufikishe hiyo target ya 20,000, ndio tukienda tukirudi kwetu tusiwe na wasiwasi. Na pia naamini kule ambapo tunaenda sasa ni kufungua tu kanisa, maana sasa hawashiriki kule ambapo walikuwa wanashiriki baada ya mchungaji wao kuleta hasira. Sasa nawasihi kwa moyo mkunjufu muweze kusimama na sisi na kusimama na neno la Mungu. Mungu awabariki sana na tupatane viwanjani Mande, Mungu akijalia. Ila nitaweza kuambia kwamba kazi hii haiwezi kaenda mbele pasipo mkono wako, pasipo nguvu yako, pasipo maombi yako na pasipo mchango wako. Tujiulize Wakristo wapendwa, na Mungu awabariki sana.